Habari ya asubuhi wa ndugu yangu, muko sawa? Tuko fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yetu tunaanza na jina ya media yetu inaitwa Kivu Live TV. Ni media ambayo inakuja kwa sababu ya kukupatia mambo mbalimbali na nchi tofauti tofauti, hususan Congo. Na leo tutaanza na nchi ya Ufaransa kwa Emmanuel Macron, tunaingia na nchi za Afrika, bara za Afrika, na vile vile tunafikia mpaka mwisho wa kufika kwenye mtangazaji wa habari wa Iyamba Letu TV alifungiwa huko Baraka na kosa yake ilikuwa ni nini? Tutawaambia kila kitu. Tunaweza anza habari yetu na habari ambayo ingitoka leo asubuhi ilikuwa pirate na wajogo wa mkartier, lakini haikusema kama balitufunga mdomo, tuko na mdomo, tunapasha tuiseme tu ile habari na tuitoshe, bali shusha kulinyi. Ba les amis là, be wanapendaga shusha habari yetu. Habari niko nayo ni kutoka ku RFI kuhusiana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameapa kubarakisha mchakato wa kutunga sheria ya kupiga marufuku mitandao ya kijamii kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 15 kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Les amis, mimi nawaza Emmanuel Macron pale iko correct. Kufungia watoto ya Kenza ma connexion ni bien. Batoto ya Kenza wapashi kuwa na matelefone. Unatanisha mtoto wa Kenza iko kala kwa internet depuis kama saa ngapi mpaka saa ngapi anakala kwa internet apendi kutoka. Unajiuliza kwa tafuta nini pale kwa internet na utakosa majibu. Ni kitu kimoja kenye Emmanuel Macron alifanya kitu kia maana sana na ni baraza yenye mie nilipenda aswa. Kama wewe kuipenda uko na problem sérieux, lakini unapasha penda vitu yenye Emmanuel Macron alifanya kuhusiana na watoto wetu, kuhusiana na wadada yetu, kuhusiana na wakaka yetu, kuhusiana na wadogo yetu. Ku quartier unatanisha petit anakala ku internet iko fatu vitu ya kijinga, na ndio maana unasikia hata mtoto wa Tshisekedi alisema fani alisemaga kwa juu ya kumgeuza babake ma vitu vimwa vyenye havieleweki ni vitu vimwa vyenye hatuna adabu, na ni kweli ukitanisha ni watoto wadogo ndio wanakuwa sana kwa ile mitandao ya vile. Tunaenda kwa juu ya Ukraine na Urusi zilimaliza siku mbili za mazungumzo ya moja kwa moja yaliyosimamiwa na Marekani na kukubaliana kufanya mazungumzo zaidi wiki ijayo huko Abu Dhabi, lakini Kiev inaituhumu Moscow kwa kutokuwa na nia ya kumaliza vita, hivyo kwa kuanzisha mashambulio mapya ni licha ya mazungumzo yayo. Nasikia? Iran na Iraq ni sawa na Rwanda na Congo. Vraiment leo wanaikala ku Mourinho, kesho wanaikala Mourinho, kesho wanaikala Mourinho. Hakuna solution yenye kutoka male Mourinho. Hakuna solution yenye kutoka male Mourinho. Apare kusema wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hiyo ni habari inatoka kwa BBC. Na nilisema mimi nitakuwa nabazogezea na batia na site web yenye mtakuwa nenda tafuta iko hizo habari juu msiseme sasa yeye ndio tuko tunadanganyiwa. Hapana. Hiyo ni habari inatoka kwa BBC. Ukiangalia majorité zenye tuko naishi huko Afrika ni sasa na venye wazungu nao biko na tukasema wazungu nao kwa kina mabaya, kwa kina hivi, lakini nao biko na mabaya yao. Nao biko na mabaya yao. Sasa les amis, wapi kwenye sisi tunafeli? Wapi kwenye shie tunafeli? Bagra batipe balijiretirer kutoka Uvira wakaenda Sange. Lemera washanza toka. Na mimi nawaza na Sange watatoka tu. Watatoka. Juu apate wakia pale sio kwao. Sasa wakati ebo mambiko nafanya vitu vya hivi. Afrike nchi ya Gabon, muungano ya walimu iliamua iliwekwa kwenye mgomo kwa sababu ya kusipolipiwa. Unakumbuka kama hii problemu ya walimu na Kongo inakuwaka. Bazungu banafeli wapi ama shi wa Kongo ama shi wa Afrika tunafeli wapi kwa jua kuwa nalipa watu wetu kazi mzuri. Tuko nalipa ba travailleurs yetu mzuri kazi. Zile franga zetu tunapatia wazungu juu tusifuna tunazipatia ba travailleurs yetu. Zile franga tunapatia ba mercenaires juu watuchunge, juu tusifuna tunapatia ba travailleurs yetu. Wakati kwa tufundishia watoto, batufundishia ba vijana yetu, ba president watakia kuwa kesho, ba militaire watakia kuwa kesho. Juu ni sisi tusifuna tunapatia zile franga, lakini zile franga tunazikamataka tunazita zipatia ba mercenaires, tunazilipa ba escorte, ba garde corps yetu, tunazilipa banani, unatanisha unalipa malaria mingi, lakini huku soda umulipi franga mingi.
Gabon, hiyo ma problème. Toujours problème za Africain. Toujours problème za Afrika. Est-ce que we juste we kwako kungambo yako unaonaga hii hadi Mwafrika itaishika mpaka wakati gani? Hadi ambayo kila siku watu watakuwa nalia ile ile problem moja, watu wanakuwa nalia, banalia mwa hii nchi, banalia mwa hii nchi, banalia mwa hii nchi. Traoré quand même, les amis, Traoré ni mtu mwenye anafanya kazi ya kabambi sana. Traoré ni mtu mwenye kidogo ba president ama kidogo ba nani banamshabikia sana, bananchi ya mingi ya mapei ya mingi wanamshabikia juu ya hii hali yenye kunaonesha kwa bafanyakazi ya Gabon. Même si mko nasema no Traoré, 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 lakini mkiangalia mzuri Traoré ni mtu mwenye iko anajituma sana. Na sio wapi tuko na fail juu na sisi tusifanye vitu vyenye labda Traoré iko na wazo. Kwa juu Traoré ni vitu vyenye iko na wazo, iko tena akili yake anawaza tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi. Wewe jiulize uko zan Congolais, uko Congolais, mtu mwenye uko na akili timamu, uleo waze maisha gisi maisha itaenda, uleo waze gisi ba wenzako wa jene wataishi, wewe unakamata ile mavitu unasikia le rebelle banaingia, wewe unakuwa wale wa rebelle wanakuwa rafiki yako, unaanza uzisha wenzako. Unaanza uzisha mangome ya watu wenye biko wanatusaidia, biko wasaidia taifa yako. Est-ce que ça c'est bien? Sielewi ni vitu gani wenye sio peke le Congolais tunapendaga fanya. Ni actualité kutoka Kivu Media. Piko le jeune Bembe Bawili, au moins ni jina yake Asambwe Huseni, ambassadeur de la paix, huko akiwa wazalendo. Au moins jina yake Sekila Asambwe Huseni na rafiki yake. Bako deux personnes, les jeunes ba deux personnes wa hivi balikuwa bako na chochea bazalendo na FARDC, e wenyewe bako na uzisha maposte ya bazalendo na maposte ya ba FARDC. Pourquoi ufanye vitu sa vile vile? Sasa ndio kitu kinandumaga mimi. Pourquoi ufanye vitu sa vile vile? Wakati unayo uko zen Congolais, uko mtu mwenye kila mmoja anapaswa kuiga mfano kutoka kwako, lakini wewe unafanya vitu sa vile vile. Sasa acha nisiwafichike kitu kimoja. Kila mwenye lua alimalizaga mwenzake kumpanga, na ataishaka kumpanga, na ataendaga kumpanga. Ukijibana wenjo mjanja, wenjo unaweza, wenjo unajua kila kitu. Ujue na wewe piko wengine wanajua kila kitu kushinda. Maana kifupi mwa hii dunia hakuna mtu anajua. Hii dunia ni yetu sie wote. Lakini tushajifanya sasa vile hii dunia ni yako, hii dunia ni yangu. Maana unajifanya wa maajabu mu dunia. Aba grand Valde ndio watu walikuwa wanamalizisha bazalendo na FARDC mu Fizi, mu territoire ya Fizi. Hapo ndio walimalizisha ba FARDC na bazalendo. Acha niende kwa habari ya mwisho ya kuhusiana na IGPD ya ba journaliste, les journalistes d'Uvira bali lancer maandiko inahusiana na kubanwa kwa journaliste mmoja wa Uvira jina yake Thomson Ungwa. Alibanwa Baraka na alikuwa arrêté na polisi, kwa problème ya kusema ke iko na shirikiana na M23, alifanyaga nao mahojiano. Moi je comprends que journaliste sa vile mimi ama sa vile wale ni mtu mwenye anapaswa kuwa neutre, anapaswa kuwa katikati. Bebi na kwinyu anapaswa fanya. Ibaza M23 iliingia Uvira akafanya nabo interview, bazalendo abakupenda kile kitu na FARDC kupenda kile kitu, akakuwa arrêté au niveau ya Baraka na akafungiwa. Mais si kitu tunaweza lomba sa vile batangazaji, ba journaliste, sa vile ba analyste, sa vile ba benzaki ba kazi, tunaweza lomba kile jamaa achiliwe juu alikuwa anafanya profil ya kazi yake, alikuwa anafanya profile yenye image yake yenye iko nayo, masomo yalisomea ndio alikuwa anafanya. Sasa wewe ukimwarete unamfunga, ni kitu kimoja kenye hakina importance kumfunga mtu saa ule juu kwanza akukuwa muasi, akukuwa rebel, lakini alikuwa journaliste, na yeye ni journaliste, anapasha tupasha habari. Rebelle akifika lazima aseme na akitoka lazima aseme. Sasa mimi bana mwarrêter juu ya nini? Na amri ya kumwarrêter ilitoka kwa mzee Amuri Yakutumba. Acha niwatakie asubuhi njema, tukutane.